Tai wanakusanyika pamoja. Hii ni barua ya leo Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2024 kutoka kwa nabii wa Mungu Ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, Marekani, kwa bibi harusi wa Yesu Kristo kote ulimwenguni. Habari za asubuhi marafiki. Haijawahi kutokea katika historia ya ulimwengu kuwepo na wakati ambapo bibi harusi wa Kristo kutoka ulimwenguni kote angeweza kuungana pamoja katika nia moja, wakati sauti kutoka mbinguni, ile sauti halisi ya Mungu, ingeweza kuja ikienda kasi. Maandiko yanatimia. Ni ishara ya mbegu ya wakati wa kuungana. Ule muungano usioonekana wa bibi harusi wa Kristo unafanyika, tukiketi katika uwepo wa Mwana, tukiivishwa, tukijiweka wenyewe tayari kwa kuisikia sauti ya Mungu halisi. Sisi tunakamilishwa na huduma tano yake. Ni wangapi wanaoamini kwamba karama na miito havina majuto? Biblia ilisema kuna karama tano katika kanisa. Mungu ameweka katika kanisa mitume au wamishonari, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji, mhubiri. Ningeenda barabarani, mtu fulani angesema, "Je, wewe ni mhubiri?" Ningesema, "Ndiyo bwana. Lo, ndiyo, mimi ni mhubiri." Mwalimu. Na sasa sababu sikuchukua kuhubiri asubuhi ya leo ilikuwa ni kwamba nilifikiri katika kufundisha tungelielewa vizuri zaidi kuliko kuchukua somo na kulipitia juu juu. Tungelifundisha tu. Mtume. Neno missionary linamaanisha mtu aliyetumwa. Mtume maana yake ni mtu aliyetumwa. Missionary ni mtume. Mimi ni missionary. Kama mjuavyo, ninafanya uinjilisti, kazi ya kimishonari, karibu mara 7 nchi za ng'ambo kote ulimwenguni. Nabii. Je, unaniamini mimi kuwa nabii wa Mungu? Basi nenda ukafanye kile ninachokuambia. Mchungaji. Je, mumeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mumeniita mchungaji wenu, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Nami nikawaona hao mamilioni wamesimama pale, nikasema, hivi hawa wote ni wa Branham? Kasema, la. Kasema, hao ni waongofu wako. Ndipo nikasema, ninataka kumwona Yesu. Akasema, bado itachukua muda kabla yeye hajaja, ila atakuja kwako kwanza, nawe utahukumiwa kwa neno ambalo ulihubiri. Ndipo sisi sote tutainua mikono yetu na kusema, tunatumainia hilo. Jambo fulani liko karibu kutukia. Nini kinatendeka? Waliokufa katika Kristo wameanza kufufuka pande zote kunizunguka. Ninahisi badiliko likija mwilini mwangu. Nywele zangu za mvi zimeondoka. Angalia uso wangu. Makunyanzi yangu yote yametoweka. Kuugua kwangu na maumivu yamekwisha. Kuhisi kwangu huzuni kumetoweka mara moja. Nimebadilishwa kwa dakika moja katika kufumba na kufumbua jicho. Kisha tutaanza kutazama kando yetu na kuwaona wapendwa wetu. Lo, yule pale mama na baba. Utukufu, mwanangu, binti yangu, babu, bibi. Lo, nimewakumbuka sana nyote wawili. Halo, yule pale rafiki yangu wa zamani. Lo, tazama, ni ndugu Branham, nabii wetu. Haleluya, yuko hapa. Linatukia. Kisha pamoja wote kwa pamoja tutanyakuliwa huko juu mahali fulani hewani, ng'ambo ya nchi. Tutamlaki Bwana wakati akishuka.
Tutasimama huko pamoja naye juu ya mizingo ya dunia hii na kuziimba nyimbo za ukombozi. Tutaimba na kumsifu yeye kwa ajili ya neema yake ya ukombozi ambayo ametupa. Ni mangapi yote yanayomngojea bibi harusi wake? Tutakuwa na wakati ulioje katika umilele sisi kwa sisi na pamoja na Bwana wetu Yesu. Maneno ya kibinadamu hayawezi kueleza, Bwana, jinsi tunavyojisikia mioyoni mwetu. Kama ungependa kumsikia yeye akikuita bibi harusi wake na kukuambia jinsi gani itakavyokuwa pamoja naye, njoo uungane nasi Jumapili hii saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 2 usiku ya Afrika Mashariki, nawe utabarikiwa kupita kipimo. Ndugu JOSEPH BRANHAM, 60-1211. Wale wanawali 10 na Wayahudi 144,000.